Arusha. Ninaomba ukawabariki, ninaomba ukawainue, naomba ukawape haja ya mioyo yao, ukawape furaha na amani na maendeleo. Mungu, tunapokuwa katika mfungo huu tangu tarehe 5 mwezi huu wa Januari tulipoanza kufunga kwetu mpaka tarehe 25 mwezi huu wa kwanza, tusaidie Mungu, kwa sababu lengo letu ni kuweka wakfu malango ya mwaka katika jina la Yesu Kristo. Na mwezi wa kwanza ni lango, ndio maana tumefunga kwa siku 21. Tusaidie Mungu tunapoiendea kongamano la tarehe 24, la tarehe 25 mwezi huu wa kwanza. Tusaidie Mungu wa majeshi katika jina la Yesu Kristo. E Mungu wa majeshi, kwa neema yako iliyotukuka, kwa neema yako iliyotubeba katika mwaka uliopita, neema yako tena itubebe ndani ya miezi hii 11 katika jina la Yesu Kristo. Tupe neema na upenyo, tupe neema na upendeleo, tupe roho ya kuvuka, tupe roho ya kutimiza hatima zetu, tupe roho ya kuishi ndani ya hatima zetu na malengo yetu. Tusaidie Mungu wa majeshi, tunaondoa majanga yaliyokusudiwa kutendeka ndani ya mwaka huu, majanga yatakayoua ndoto za watu, majanga yatakayoua maono ya watu, mipango ya watu, majanga ya magonjwa, majanga ya matetemeko, majanga yote ya kila aina tunayakataa ndani ya taifa letu la Tanzania, tunayakataa ndani ya taifa letu la Tanzania, tunayakataa majanga ya mauti, roho za ajali, roho za mafuriko, tunakataa katika jina la Yesu. Tunakataa mafuriko ya kichawi, mafuriko ya kiganga, tunayakataa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kwa damu ya Yesu mlipuko wa magonjwa, tunayakataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya mauti ndani ya familia, roho ya mauti ndani ya familia, roho ya mauti ndani ya familia. Waliobeba hatima ya familia, waliobeba hatima ya mafamilia hawatakufa, hawatakufa, hawatakufa. Waliobeba hatima za wengi hawatakufa, hawatakufa. Na kataa roho ya kifo iliyoandaliwa kwa wabeba maono, na kataa roho ya kifo iliyoandaliwa kwa watu ambao ni msaada kwa jamii. Na kataa roho ya kifo, na kataa roho za kifo, na kataa vita ya kimwili na ya kiroho, na kataa machafuko ya kila aina ndani ya mwaka huu. Nakataa kwa jina la Yesu, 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 nakataa hasara, nakataa hasara, nakataa kufilisika ndani ya mwaka huu. Hakuna atakayefilisika ndani ya mwaka huu, hakuna atakayefilisika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Viwango vya watu kiuchumi vitapanda, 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 vitapanda. Watainuka, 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 watainuka. Watu watapanda juu sana, watapanda kama tai kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wasio na kazi watapata kazi, wenye utumishi ndani yao utumishi wao utakuwa, wenye huduma, huduma zao zitakuwa. Baba, naomba neema yako. Baba, naomba kibali chako. Baba, naomba kibali chako kwa ajili ya kila mmoja. Baba, naomba hali ya hewa ikae vizuri kwa jina la Yesu. Mvua inyeshe kwa wakati na majira yake katika jina la Yesu. Tunakataa mahindi mazao kukauka shambani, tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kurudi nyuma tunakataa, roho ya kurudishwa nyuma tunakataa, roho ya kurudishwa nyuma tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maana mwezi wa kwanza ni msingi wa miezi 11. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Vipawa na karama vitainuka, vipawa na karama vitainuka. Tulioyapanga mwaka huu tutayapokea. Wanaotuzuia tusiyapokee, tunawasambaratisha, tunawaondosha, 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 tunawaondosha Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, wabarikiwe watoto wako walioko hapa, wanaotusikiliza kwa njia ya YouTube wakabarikiwe, wanaotusikiliza kwa njia ya Facebook wakabarikiwe, wanaotusikiliza kwa njia ya redio wakabarikiwe, wakainuliwe, wakainuliwe, wakapenye, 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 wakainuke. Magonjwa ya Kimisri na yaondoa kwao, magonjwa ya kichawi na yaondoa kwao, magonjwa ya kichawi na waombea wakiwa kwenye biashara zao, na waombea wakiwa kwenye biashara zao Baba, na waombea wakiwa kwenye biashara zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea biashara zao, naombea malango ya biashara zao, naombea malango ya biashara zao, malango ya elimu ya watoto wao, na yaombea, na yaombea, na yaombea, na yaombea kwa jina la Yesu Kristo. Watoto walioko mashuleni Baba, na waombea Baba, na waombea Baba, na waombea wale ambao hawana ada, wape ada e Bwana, fungua milango ya ada kwa jina la Yesu Kristo. Wape neema na upenyo, wape neema na upenyo Baba. Naomba wanakutegemea wewe, usiwaache, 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 usiwaache. Badilisha mazingira ya watoto wako, wape nuru yako, wape nuru yako, nuru ya maisha, nuru ya maendeleo, nuru ya kustawi, nuru ya kuongezeka katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Naomba ukae kwenye uwepo wa Mungu. Tuko ndani ya mfungo wa maombi ya siku 21. Kwa wale ambao ni wageni kabisa na wale ambao ndio mara yako ya kwanza kutusikia, basi tumeanza kufunga tangu tarehe 5 mwezi huu wa kwanza. Tumekuwa na maombi ya kufunga kwa siku 21, na lengo la mfungo huu ni kwa ajili ya lengo kubwa ni kwa ajili ya kutawala lango la mwaka wa 2026, kutawala lango la mwaka wa 2026. Na mwezi wa kwanza ni msingi wa miezi 12 ama 11 iliyobaki. Kwa hiyo mwezi wa kwanza ni msingi wa miezi 11 yote iliyobaki. Kwa hiyo tunao jukumu la kuweka msingi wa kutawala malango. Tofautisha kuombea miezi. Kama ni kuombea tumeshaomba sana, lakini tunachotaka kutawala lango la mwaka wa 2026, hasa malango ya kazi, malango ya uchumi, malango ya maendeleo. Kwa hiyo tukaona tufunge kwa siku 21. Tufunge kwa siku 21. Ukisoma kitabu cha Nehemia sura ya 8. Kitabu cha Nehemia sura ya 8 inaeleza wazi. Nehemia sura ya 8 mstari wa 23. Nehemia sura ya 8 ule mstari wa 23 ama wangapi? Nehemia sura ya 8. Nehemia sura ni ile ya 8. Nehemia sura ya 28 ama ngapi? Au nimekosea? Kitabu cha Nehemia sura Nehemia natafuta pale walipofunga kwenye mto Ahava pale. Kitabu cha Ezra 8. Sasa tusome Ezra 8:23. 21, lengo ni pale 23 ndio nilikuwa namaanisha. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo yote, naye akatutakabali. Basi tukafunga. Sasa naomba turudi nyuma sasa. Kwa nini Ezra anasema tukafunga?
Tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo. Hayo ni yapi? Hayo ni yapi? Mstari wa 21. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava ili tupate kujinyenyekesha mbele za Mungu. Sifa ya kwanza ili tufanikiwe katika maisha ni kujinyenyekesha mbele za Mungu. Kunyenyekea mbele za Mungu ni kuzuri sana. Biblia inasema Bwana huwashusha wenye kiburi, huwainua wanyenyekevu. Kwa hiyo kunayo siri ndani ya unyenyekevu. Anasema ili tupate tukafunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka. Huu mstari hasa unafaa mwanzo wa mwaka kama huu. Kujinyenyekesha kwake ili tupate njia iliyonyooka, sio iliyopinda. Njia iliyonyooka, njia iliyonyooka, njia iliyonyooka. Anasema kwa ajili yetu sisi wenyewe. Mfungo huu kwa ajili yetu sisi wenyewe watumishi, na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali yetu. Sasa naomba usikilize. Huu mfungo unalenga kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu. Umewahi funga kwa ajili ya mali zako? Hapa inaonyesha kufunga kwa ajili yako, kufunga kwa ajili ya watoto wako na kufunga kwa ajili ya mali yako. Ndio maana nikaanza kuomba kuzuia majanga yasitokee ndani ya mwaka huu, ili ndoto uliyoipanga na mipango uliyoipanga isiweze kutokea. Majanga ndani ya taifa yanazuia na yanaua ndoto ya mtu. Tarehe 29 na tarehe 30 Oktoba mwaka jana, nilikuwa na ndoto yangu na kuna vitu nilikuwa nimepanga na nikasema hii nitaipata, lakini kulingana na kilichotokea kwenye taifa letu kile sijakipata. Kwa majanga ama vurugu inapotokea ndani ya taifa lolote lile, yanaua ndoto ya mtu na mipango na mipangilio ya mtu. Ndio maana Biblia inaeleza kwenye kile kitabu, alafu tutarudi pale kwenye kitabu cha Timotheo. Pale Timotheo anaeleza, Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza. Basi kabla ya mambo yote nataka dua. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Huyu ni Mungu anasema, basi kabla ya mambo yote, kabla ya mambo yote nataka dua, nataka sala, nataka maombezi, nataka shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Kwa hiyo unaweza ukaelewa, kwa ajili ya wafalme na kwa ajili ya watawala. Nataka dua kabla ya yote. Maana yake, kwa nini uombe kwa ajili ya wafalme, kwa ajili ya watawala? Wakati mwingine unayo sababu za kutosha. Aliyoko kwenye hiyo nafasi ya ufalme au utawala, yawezekana humpendi. Yawezekana unaona aina ya matendo yake hayakufurahishi. Lakini kwa nini umuombee? Unamwombea ile nia yake ovu ndani yake isitokee, ili tubaki kuwa watulivu, ili tubaki kwenye haki na amani na furaha.
Katika Roho Mtakatifu. Hiyo ndio lengo kubwa, kwamba huyo mfalme asitumie nia yake, atumie sheria. Sheria inasemaje? Asimame akite kwenye msingi wa sheria, kwa sababu wanasema hakuna aliye juu ya sheria, kila mtu yuko chini ya sheria. Hiyo tu ndio maana kuna utaratibu kila taifa imeiweka kwamba huyu atakapoharibu hiki, atakapovunja hiki, ataondoka hivi. Sasa Biblia inasema kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka. Tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Elewa hiyo neno, mwanadamu Kristo Yesu. Azungumzii Kristo Yesu tu, mwanadamu Kristo Yesu. Kwa nini anasema mwanadamu Kristo Yesu? Yesu Kristo ndiye aliyefanyika mwili akakaa kwetu, akawa mwanadamu, akakaa na kina Petro, akaingia kwa Zakayo, akaenda kwa Mathayo, kwa kina Luka, akamwambia Mathayo, njoo nifuate. Petro, njoo nifuate. Mwanadamu Kristo, imeandikwa hivyo, mwanadamu Kristo. Maana yake Mungu anatamani watu wote waokolewe. Ndio maana akatanguliza tuwe waombee wafalme, tuwaombee na wote wanaotawala, tuwaombee na watawala. Maana yake Mungu anataka tuweze kukita kwake yeye. Ndio maana kuna wakati tuna mahitaji yetu. Hata sasa yawezekana unahitaji maombi, unahitaji kuvuka hapo ulipo, unahitaji kufikia malengo yako, lakini bila kuwa katika utulivu hauwezi. Hata hicho ukikipata hakina maana. Na ndio maana ni vizuri kanisa tukadumu katika kuomba, hasa kuombea mwanzo wa mwaka. Kuombea nini? Mwanzo wa mwaka, kuweka msingi ili mwezi wa pili using'ang'ane, mwezi wa tatu using'ang'ane, mwezi wa nne using'ang'ane, mwezi wa tano using'ang'ane, mwezi wa sita using'ang'ane, mwezi wa saba using'ang'ane, wa nane, wa tisa, wa 10, wa 11 using'ang'ane. Kwa nini using'ang'ane? Umeweka msingi, na msingi ulioweka una gharama yake. Gharama yenyewe ni kufunga, ili tutafute njia iliyonyooka. Tunaomba kwa ajili ya yetu sisi, usije ukajisahau. Kuna wakati mimi binafsi najisahau kujiombea, najisahau naombea watu wengine, nawaombea, najisahau mimi kujiombea. Huu mfungo unawakilisha kujiombea mwenyewe, watoto wako na mali yako, kufunga ili mali yako adui asiivamie. Hiyo ndio lengo la huu mfungo. Ndio maana tukasema ili tuweze kutawala malango ya mwaka, kutawala malango ya mwaka, utawale uchumi, utawale fedha, utawale afya, yani uwe na afya, uwe na maendeleo, yani mwaka huu uwe bora kwako. Sema utakuwa bora kwangu. Sema utakuwa bora kwangu. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka 34 inaeleza wazi. Kutoka 34 Ni neno ambalo Mungu ametupa kwenye madhabahu yetu. Ule mstari wa 10. Akasema, tazama, nafanya agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza ya namna isiyotendeka katika dunia yote, wala katika taifa lolote, na watu wote ambao unakaa kati yao wataona kazi ya Bwana, kwa maana ni neno la kutisha ni kutendalo, ni neno la kutisha ni kutendalo. Kwamba akasema, tazama nafanya agano. Mungu anafanya agano na walio tayari kufanya agano. Si kila mtu yuko tayari kufanya patano au agano. Wako ambao wao wako tayari. Ibrahimu alikuwa tayari kufanya agano na Mungu. Mwezi wa kwanza ni miezi ama ni mwezi wa kufanya agano na Mungu, mwezi wa kuilazimisha nafsi yako, akili yako, mawazo yako kwamba tunamtaka Mungu kwa 100%. Jamani, tunaelewana? Jamani, tunaelewana? Kwa ni miezi ya kuweka agano, ni miezi ya kuweka agano. Lakini mwezi wa kwanza unaweza, tumesema mwezi wa kwanza ni msingi wa miezi yote. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa tukasema tunafunga. Hebu piga mahesabu. Tangu tarehe 5 tumeanza maombi ya kufunga mpaka leo ni siku ya ngapi? Ngapi? Aha. Kwa hiyo wewe ambaye hujafunga bado hujachelewa, unaweza ukaanza hapo hapo ukafunga kwa pamoja. Kwa ajili ya nini? Wewe mwenyewe, mali yako, watoto wako. Anasema maana naliona, niko kwenye Ezra 8:22. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Huyu Ezra aliona haya. Kwa hiyo kumbe lengo la haya maombi ni kuomba ulinzi wa kimungu, sio ulinzi wa kuomba kikosi cha mfalme. Kwa hiyo Ezra anajua kuna ulinzi mwingine, kwa sababu siwezi kumwomba mfalme majeshi yatakayotulinda njiani. Ezra akasema maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Jambo la ajabu. Anasema ili kutusaidia juu ya adui njiani, kutusaidia. Kwa hiyo aliona haya, aliona aibu kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema. Naombeni muelewe kitu. Ezra alishamhubiria mfalme kwamba kuna mkono wa Mungu juu ya watu wote. Sasa nikimwambia mfalme atupe majeshi yatakayotulinda njiani kwa ajili ya adui, atatuonaje? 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 Anasema bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamchao. Basi tukafunga, yaani ili tupate ule ulinzi njiani na ili tumdhihirishie mfalme kwamba Mungu yuko na sisi. Tukafunga, tukafunga ili kutafuta njia iliyonyooka kwa ajili yetu na watoto wetu na mali zetu njiani. Wakati wanatembea wavamizi wasitokee.
Njiani. Njiani. Sasa nafananisha maombi haya na mwezi wa kwanza, kwamba mwezi wa kwanza asife hata mtu mmoja mpaka mwezi wa 12, mpaka tutakapotangaza mwaka mpya tena katika jina la Yesu. Uwe na ulinzi wa kiungo ndani kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12 katika jina la Yesu Kristo. Watoto wako walindwe kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12. Mali zako zilindwe, zisipokonywe, zisiibiwe kuanzia leo mpaka mwezi wa 12. Wamuone Mungu wako wakisema mbona unaongezeka, waambie Mungu alituongoza kuanzia Januari mpaka Desemba katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo mnaelewa lengo la maombi. Uliwaambia Mungu anaweza. Kwa hiyo huyo Mungu asimame na wewe kuanzia saa hii mpaka Desemba tutakapomhubiri, tutakapomtangaza tena. Tulimwambia Mungu anaweza, atatusaidia kwa watoto wetu watafaulu. Ili hicho kitu kitokee, tukaamua kufunga, tukaamua kujinyenyekesha kwamba Mungu tulindie watoto wetu, maana adui wapo. Tulindie watoto wetu. Sisi hatuna jeshi lenye silaha, sisi hatuna farasi wa vita, sisi tunaye wewe, tuko na wewe, tuongoze. Hiyo ndo maana ya kufunga kwa siku 21. Wangapi wamenielewa? Tumeelewana jamani? Hiyo ndio lengo kubwa ya kufunga, kwamba tunafunga, sitakufa, ndoto niliyo nayo itatokea. Nimeandika mipango yangu 7 au 12 itatokea. Hiyo mipango itatokea. Mimi mwenyewe sitakufa, mke wangu hatakufa, mume hatakufa, watoto hawatakufa, sitafilisika, mali zangu hazitapukutika katika jina la Yesu Kristo. Badala yake nitaongezeka. Hiyo ndio lengo kubwa la maombi haya. Esther akaamuru watu kufunga. Sema kufunga. Sema kufunga. Esther akawaambia, Ezra akawaambia watu tufunge. Akawaambia tufunge. Angalia Ezra 7 ule mstari wa 6 na wa 7. Huyo Ezra akakwea kutoka Babeli, naye alikuwa mwandishi mwepesi katika sheria ya Musa. Ezra alikuwa mwandishi, alikuwa na kipawa cha uandishi. Alikuwa mwandishi mwepesi, mwepesi katika sheria ya Musa. Alikuwa ameitoa na nani? Ameitoa Bwana Mungu wa Israeli, naye mfalme akamjalia matakwa yake yote kwa mkono wa Bwana Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye. Nao wakakwea baadhi ya wana wa Israeli na makuhani na Walawi na waimbaji na mabawabu na nani na Wanethini ili kwenda Yerusalemu katika mwaka wa 7 wa mfalme Artashasta. Naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huyo mfalme. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa 5. Safari ya Esther ilianza lini? Mwezi wa kwanza. Si imeandikwa hapo? Si imeandikwa ule, imeandikwa mstari wa ngapi? Mstari wa 5. Maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza. Alianza safari yake siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza kwenda Yerusalemu, siku ya kwanza. Kwa hiyo ametumia safari kama ya miezi 5 hivi au 4. Anasema mstari wa 9, maana alianza kukwea kutoka Babeli siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, Naye akafika Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa tano, tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 1 mwezi wa tano ndio anafika safari. Safari yake, safari ya kutoka Babeli. Babeli walikuwa uhamishoni. Yeye akaenda Yerusalemu siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza, akatembea miezi 5 njiani, anaenda. Maana yake Mungu ndiye alimsaidia. Angalia mstari wa 10. Kwa maana huyo Ezra alikuwa amemwelekeza moyo wake kuitafuta sheria ya Bwana na kuitenda na kufundisha maagizo na hukumu katika Israeli. Kwa hiyo alikuwa mwandishi wa sheria ya Musa. Alikuwa mwandishi wa sheria ya Musa. Kuna mtu mmoja ananielewa jamani? Kama unanielewa, Mungu akubariki sana. Kwa hiyo sasa lengo letu kubwa ni nini ya kongamano la tarehe 24 na 25? Maana yake Jumamosi ya tarehe 24 tutakuwa na kongamano mahali hapa, na tarehe 25 tutakuwa na kongamano mahali hapa. Lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kutawala, kumiliki na kuitia muhuri hatima. Hatima yako. Kutawala malango, kumiliki malango na kuitia muhuri wa hatima yako. Muhuri, kutia muhuri. Kwa sababu hebu niambie, tukishaomba siku 21, lengo ni nini? Tunasema kutawala lango la mwaka wa 2026. Je, lengo ni nini? Lengo tunaombea, lakini tunatia muhuri yale yote yatakayokuja kutokea katika maisha yetu kwa mwaka huu. Amen. Kutia nini? Muhuri. Sema muhuri. Sema muhuri. Nataka ujue kumiliki lango tafsiri yake ni kutangaza ushindi na kuvushwa. Kumiliki lango ni kutangaza ushindi na kuvushwa. Kumiliki lango. Kumiliki lango. Siku moja kulikuwa na njaa kule Israeli. Basi kulikuwa na watu walikuwa hawamwamini Elia. Elia akasema kesho unga utauzwa ama ni nini? Alafu baadaye watu hawakuamini. Akawaambia ninyi mtaona ila hamtakula. Nitafutie huo mstari. Kwenye lango. Ilikuwa lango gani hiyo? Wakiwa kwenye lango, hebu nitafutie huo mstari haraka jamani, ili tuendelee. Ni kwenye Wafalme. Kati ya Wafalme wa kwanza pale kichwa cha punda ama ni kichwa cha nini kilipouzwa. Kwamba utaona ila hautakula. Utaona uli. Utaona lakini hautakula. Ilikuwa ni Elisha ama ni nani? Wafalme wa pili mlango wa 6 ule mstari wa kwanza. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja nasi na watumishi wako.
Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti, lakini mmojawapo alipokuwa, ni mstari wa ngapi? Hii inazungumzia kisa cha yule mtu aliye kichoka lake lilitumbukia. Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi. Na mimi leo pia nimekuja kama nabii. Atakayeamini ndo atakula. Asiyeamini ataona kwa macho, atakula. Wangapi wanaamini Mungu atawatendea? Unaamini Mungu atakutendea? Kama unaamini na iwe kwako katika jina la Yesu, uone na utende. Akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana asema hivi, kesho panapo majira, panapo saa hii, kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli, na vipimo 100, vipimo viwili vya shairi kwa shekeli, langoni pa Samaria. Samaria kule Israeli ilikuwa lango la biashara. Ilikuwa lango la biashara. Wafanyabiashara walikuwa wanapita pale, ndio utaweza kuona, kama unakumbuka, wanasema yule tajiri anasema ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia nini katika ufalme wa Mungu. Tafsiri yake, tundu la sindano ilikuwa ni, inaitwa ile tundu la sindano ni kilango. Kwenye geti lako kubwa kuna kilango. Wangapi wanajua kwenye geti lake kuna kilango kidogo? Kwenye geti kilango, ile mlango mdogo ndio unamaanishwa huo. Walikuwa wanapita na ngamia pale wenye mzigo. Na mnajua adabu ya ngamia, akifika sehemu anainama. Yesu akasema ni rahisi ngamia kupenya. Sasa huu mlango wa Samaria, kwenye lango la Samaria, anasema langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula. Utaona kwa macho, siuamini. Siuamini tutawasha redio. Siuamini utajenga gorofa. Siuamini utajenga gorofa, utajenga nyumba yako. Siuamini utaendesha gari lako. Siuamini utapanda kwenye gorofa. We pandaga hata kama umezeeka, ujenge gorofa wakupandishe, wawe na kazi ya kukupandisha. Usije ukasema, je, nikizeeka? We jenga, kaa huko huko wakupandishe. Oh, sijui nini itakuwaje. Mimi sasa nimetoa hiyo akili nikasema ujenge gorofa, je itakuwaje? Mbona hao watu wanajenga baraka gorofa ngapi? Je, wakupandishe? Wewe sio mzito ukiwa na hela, ukiwa unapandishwa gorofani. Unakuwaga mzito kama una hela. Watu hawana adabu. Watu mnamchokaje? Mimi sijaiona nani wakimchoka mkurugenzi. Sijawahi choka. Hela haichoshi. Ndio maana hela ina nguvu yake. Wewe muonyeshe mtu aliyechoka. Mlionaga wale commandos ni anaitwa kina nani, kina Joti, wakati wanagawana urithi. Wakaambia ni Shai ndo atamiliki nini? Atamiliki bilioni. Ilikuwa bilioni ngapi? Ilikuwa moja ama ngapi?
Akasema yes. Mwisho wa siku hakubakiwa hata na kitu. Hela ina nguvu nyingine, sijui nini, inaamshaga. Yaani hela hata kama umechoka ukiiona na kuambia unaamka. Sijui hiyo nguvu inatokaga wapi. Huyu mtu akaambiwa, je, angalia wewe utaliona kwa macho yako lakini hutakula. Wale wasioamini utainuka, waache. Watakuangalia we ila hawatakula. Wataona ukitendewa ila hawatakula. Unajisikiaje wakuone unatendewa na walisema haiwezekani? Watakula. Wataangalia kwa macho yao tu. Watasema he, kaendesha, kaolewa, kaoa, kazaa, kawa na biashara kubwa, kawa na kazi nzuri, kawa na maendeleo, imewezekanaje? Hawaamini, ila wataona, ila hawatakula. Kwa nini hii biashara inafanyika kwenye lango la Samaria? Lango maana yake kuna biashara ndio inatakiwa ifanyike saa hii. Kuna mambo, kuna matamko kama mtumishi alivyosema, yale unayoyatamka lazima yaanze sasa kujitamkia. Jitamkie, usisubiri kutamkiwa. Jitamkie, mimi ni mtu mkubwa. Jitamkie, mimi nitafanya mambo makubwa. Jitamkie kwamba unaweza. Jitamkie, jitamkie, jitamkie uwezo wako, wataona. Jitamkie. Inawezekana kujitamkia? Inawezekana? Inawezekana. Nataka waone kwa macho yao. Waliosema, si walisema hujaolewa, uolewi, leo uko wapi? Si walisema hutaendelea, leo uko wapi? Si walitabiri anguko lako mwaka jana, mwaka huu anakuona tena. Mungu tena nakwambia acha kukondana. Si ukule. Kula hata hiyo dagaa. Mbona ni tamu tu hiyo dagaa? Au sio tamu? Jamani, si ndio ina madini? Hiyo dagaa hiyo hiyo. Aya, unasema hamna hela. Kitunguu kimoja uweze 200 upati. Ukarangishe. Yaani hiyo siku usiku tena usubiri wakati wametulia. Weka tu ilie mpaka huko nje, harufu iende huko, waseme huyu amepika nini leo. Si wewe mchokozi tu. Hana alikuwa hana mtoto, anachokozwa kila siku na Penina. Sasa wewe usikubali, we kaanga. Kaanga tu. Wakija wakiangalia watoto, mama fulani umepika nini? Pilau. Na watoto nisikilie zaidi, napika pilau. Na si kwamba umekosa nyama. Ukikosa, kama una mchele ndani, weka vitunguu kwenye nani? Kwenye sufuria. Weka tu hata hiyo wali ionekane, huo mchele ugeuze kuwa mwekundu mwekundu. Watoto na wao waseme tumekula pilau. Wakisema mama nyama sijui ilienda wapi. Karanga hivyo hivyo, sijui ndio hivyo. Naomba mwaka huu jiambie kabisa, nitafanya makubwa, hata kama wanakuzuia, hata kama wanakupinga, wewe jiambie kuna uwezo ndani yako, hawataweza kuuzuia. Yote watazuia, lakini sio uwezo ulioko ndani yako. Watazuia kile cha kwao, ila cha kwako hakitazuilika mwaka huu. Cha kwako kitaonekana, cha kwako kitainuka, cha kwako kitatokea, cha kwako kitakuwa. Watazuia yote, sio kile kilichowekwa ndani yako. Wangapi waliangalia mpira hiyo AFCON unaochezwa? Hamna. Oh. Na wakati tunajengewa uwanja wa AFCON hapa jamani, hamfuatilii? Na sisi itakuja hapa. Fuatilieni. Kuna kaka mmoja, baba mmoja wa Kongo, anasimama dakika 90, mkono yuko hivi. Anamwenzi waziri mkuu wa Kongo wa kwanza. Anasimama dakika 90.
Kunyooka tu hivi, kusimama kama sanamu ya waziri mkuu. Rais akampa gari. Gari la maana. Rais sijui kama anajua kuendesha. Rais anampa gari. Amesimama tu, haongei. Kumbe unaweza fanikiwa bila kuongea. Jamani, mi sijui kama unaeleweka. Kuna timu fulani ikamdhihaki, akafunga goli, akaenda, alafu akafanya dhihaka, akalala chini. Kama mwisho wa siku atalala tu. We! Hiyo timu iliyofanya hivyo ikafungwa. Mchezaji aliyefunga goli ya ushindi akafanya heshima ile ile. Sasa hivi wachezaji duniani wakifunga goli wanamheshimu yule aliyesimama kwa dakika 90, wote hawamdhihaki, wanasema hatuweze kubeza ushabiki wake. Kumbe unaweza barikiwa pale tu amesimama tu, lakini rais wa nchi hajaongea na mwandishi wa habari, hajaongea na yoyote. Rais wa nchi anamwangalia, anaona na aibu, anasema hapana, tunamtangulizia gari na aje Ikulu. Ungeenda wapi Ikulu wewe? Unajikatia tamaa. Unaweza kufanya mambo kubwa, maanake ndani yako kuna kitu kitakachokufanikisha. Uwezo wa mtu uko ndani yake mwenyewe. Uwezo uko kwako, ghorofa iko ndani yako. Usipoiona ndani yako ghorofa haitatokea. Ghorofa iko wapi? Iko ndani yako. Gari lenyewe unalotaka liko ndani yako. Utajiri uko ndani yako. Kufanikiwa kote kuko ndani yako. Yule mwana mpotevu alipewa mali na baba yake, akaenda akaitapanya mali zake, akawa anakula na nguruwe. Hakuhubiriwa na mtu, akaazimu moyoni, akawaza moyoni mwake akasema, ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kunywa. Kukataa hiyo hali ni wewe mwenyewe. Ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kunywa? Ni watumishi wangapi wako kwa baba yangu wanakula na kunywa? Akasema nitarudi, nitaenda kuomba msamaha. Tamwambia baba, nisamee, nimekosa mbele yako na mbele ya nchi. Nimeikosea nchi na nimekukosea wewe. Kwa nini yule baba aliomba, yule kijana aliomba toba? Aliwaza akasema atamwambia baba yake, nimekosa mbele ya nchi na mbele yako. Maana maneno ya baba huwa yanakaaga. Maneno baba akiwa hayuko, yale maneno huwa yanakaa kwenye ardhi. Yale maneno yanakaa. Kwa hiyo akajua siri. Siri ni kuomba toba kwenye ardhi iliyopokea maneno mabaya kuhusu mimi na kumomba msamaha kwa baba yangu niliyemkosea. Akaazimu, akaamua moyoni, akaamua. Tunaweza tukaamua tukafanya mambo makubwa. Tunaweza, hatuoni njia, si tumefunga? Si Ezra anasema tukatangaza kufunga ili kutafuta njia iliyonyooka, ili kutafuta njia, kutafuta ulinzi kwa ajili ya watoto wetu na sisi wenyewe. Maana yake kuna madhara usipojiombea mwenyewe na usipoombea watoto wako na usipoombea mali zako. Maana yake wewe unaweza ukajiombea ukashindwa kuombea watoto, watoto wakashambuliwa. Unaweza ukaombea wewe na watoto ukasahau kuombea mali zako, mali zako zikashambuliwa kwa sababu hujaweka ulinzi kwenye mali zako. Kwa hiyo lazima ujiombee wewe, uombee na watoto, uombee na mali zako, ili Mungu, ili muharibu anapokuja asiiguse biashara yako ama chochote cha kwako. Wangapi wamepata akili na maarifa? Na waomba sana tuzingatie. Huyu mtu akaambiwa utaona kwa macho ila hauli.
Mimi sitaki niwe kama huyu. Mimi naamini Mungu anaweza akabadilisha maisha yako, kila mtu akakushangaa. Nawaambia ukweli. Nawaambia ukweli. Leo jinsi tulivyo, kuna siku tutakuwa na gorofa hivi hivi hivi, alafu utashangaa. Kuna siku utakuja hapa, wewe hapa, sijui kama unaamini. Wewe kuna siku utakuja hapa, unakuta viti yote imejaa. Alafu unasema kwani hao watu wametoka wapi? Alafu wanakuwaga sijui wanakuwa, nitumie lugha gani? Yaani unawaona alafu wako huru. Alafu wewe uliosota sasa. Wewe uliyekaa kwenye vumbi sasa. Anakuuliza kwani na wewe ni wa wapi? Waambie hapa mliko, waambie hapa mliko ndio tumeifanya kuwa hivi. Watakuuliza kwani wewe ni wa wapi? Wewe ni wa wapi? Hawajui vile tumesota. Hawajui. Kwa sababu kuna watu ambao Mungu anawaletaga baada ya msingi kuwa imara. Msingi kuwa imara. Kwa hiyo wakasema utaona lakini utakula. Hilo ilikuwa ni jambo la ngapi? Kwa hiyo lazima tuwe na maombi hayo. Lazima tuwe na maombi hayo. Kwa kuna vita ya kupambana. Vita hii ni vita ya aina gani? Kile ambacho Mungu ameachilia na kukusimamisha kwa ajili yako kitokee mwaka huu katika jina la Yesu. Kuna vitu Mungu ameachilia na amesimamisha vitokee katika maisha yako mwaka huu 2026 katika jina la Yesu. Jambo la pili, kumiliki malango ya uchumi na fedha. Kumiliki malango ya uchumi na fedha. Naomba unisikilize. Omba hata kama hauna hela. Omba, kwa sababu utasema, mtumishi, sasa naombaje sina hela? Najua kuombea lango la uchumi na huna hela ni pagumu. Ni pagumu. Lakini tutaomba hivyo. Tutaomba hivyo. Hali ya kiuchumi ulionayo isikufanye uache kuombea uchumi. Nimeeleweka? Hali yako ya sasa isikufanye uache kuombea uchumi wako. Isaya 45 mstari wa kwanza. Isaya 45 mstari wa kwanza. Isaya 45. Isaya ni nabii. 45 mstari wa kwanza. Kutawala fursa za biashara na kazi. Unapoomba usiombee sehemu moja. Yaani kwa mfano ni Arusha, mwambie Mungu ninatawala fursa ya kibiashara na kazi. Kila fursa ya biashara ikitokea, mimi nitafanya na nitafanikiwa. Na hata hii fursa ya biashara niliyo nayo nikafanikiwe katika jina la Yesu. Milango ifunguke na itafunguka, na utashangaa yatakayotokea kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Amen. Isaya 45 mstari wa kwanza. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi Masihi. Ndio maana tutawatia mafuta, muhuri wa mafuta ya Roho Mtakatifu tarehe 24 na tarehe 25. Tunaendelea kuyaombea mafuta, binafsi yangu nayaombea mafuta kwa ajili ya hiyo. Kwa hiyo Anazungumza, Mungu anazungumza na Koreshi Masihi. Masihi ni mti wa mafuta wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme. Hii tafsiri ni sawa? Nitalegeza nini? Nitalegeza viuno vya wafalme. Viuno vya nani? Kwenye kiuno cha mfalme nini kinakaa? Mbegu. Nitalegeza viuno vya wafalme. Maana yake uchumi ni mbegu. Kuna mambo usipoyaombea, kuna mambo usiposema, ninalegeza viuno vya wafalme wanaoshikilia uchumi wangu kwenye ulimwengu wa roho. Achia. Hawezi achia. Kulegeza viuno vya wafalme. Viuno vya wafalme. Pagumu kidogo hapo. Anasema ili kufungua milango mbele yake, kwa sababu malango hayo yanamilikiwa na wafalme. Hilo lango la uchumi inamilikiwa na wafalme. Kwa kiuno cha mfalme kikilegezwa, milango inafunguka. Milango inafanyaje? Inafunguka. Walinzi wanaingia. Anasema hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Shaba ni aina ya ufalme. Milango ya shaba. Shaba ni aina ya ufalme. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Kuna milango ya shaba. Maanake adui anataka au anaweza kufunga. Yaani ni hivi. Nashindwa, unajua kila kitu natamani Mungu akufunulie upate kuelewa mapana ya kuutawala lango la mwaka. Natamani upate uwezo wa kufahamu sana kwa nini tuutawale lango la mwaka. Maanake kuna watu wanaweka milango kuzuia baraka isije kwako. Wanazuia fursa isije kwako. Wanazuia kazi isije kwako. Wanazuia mipango, wanazuia mpaka watu wa hatima yako. Kuna watu wamepanga mwaka huu kuwasaidia, lakini wanazuia kwamba watu watakaomwendea fulani wasimsaidie huyo asipate. Jamani, niwaambie ukweli, wako watu wanaomba kuzuia watu wasikupe fedha. Wapo. Niamini mimi, nimeshawahi ona mimi mtu akiomba watu fulani wasipate hela, na anaomba kabisa fulani asipate hela, fulani asipate hela, fulani asipate hela, fulani asikutane na watu watakaomsaidia fulani. Wanaomba. Ndio maana unaweza ukaona watu ambao walikuwa msaada wako wanakaa mbali na wewe. Shida sio wao, shida wamezuiwa. Ukuta, milango ya shaba imewekwa. Ndio maana Biblia inasema nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba. Hujawahi yule mama mmoja kwenye mtandao anasema mume wangu anaomba, mume amemfunga. Anaomba maneno, angalia maneno anayoyaomba. Anasema Na kukatakata mapigo ya chuma. Alafu nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Kwa ajili yako mtumishi wangu na Israeli mteule wangu. Anasema kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Ijapokuwa hukunijua. Angalia hayo mambo yaliyoko huko. Una jina lako nzuri la sifa, una jina lako nzuri la biashara, una jina lako nzuri ya kuendelea, lakini kuna watu ambao wameweka milango ya kwanza, wameweka milango ya shaba, alafu wakaweka mapigo ya chuma. Yaani fikiria, inatengenezwa chuma kubwa, chuma kubwa inawekwa nyuma ya mlango. Hata ungekuja na nini haianguki, hata ungekuja haivunjiki. Ndio maana hapa Mungu anazungumza, Koreshi Masihi wangu, mti wa mafuta, ili ushinde na kuingia kwenye kila mlango wenye fursa mwaka huu, lazima tukutie mafuta ambao hata kama wanasema hautapenya,
Utapenya katika jina la Yesu. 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 Hata kama wanasema ndoto yako haitatokea, yale mafuta tutakayoyapaka ni mafuta yatakayovunja vunja, mafuta yatakayokupa uwezo ndani yako, njia zikafunguka zote.
Sijajua kama unaelewa.
Yaani ni mafuta ambayo hata kama wanasema, hata kama wanakupisha,
yule anayemtafuta hawatampata. Wewe ndio utakuwa maeneo hayo. Watatukuta tu kila dakika uko maeneo hayo unazunguka. Yaani unajikuta tu Mungu amekuleta hapo, unazunguka. Alafu na fulani fulani yuko wapi? Anapigiwa simu hapatikani. Piga simu ya siku ya kwanza hapatikani, siku ya pili hapatikani. Hawakupenda, wanakupa bila wao kutaka. Si kwa sababu wao ndio walitaka wakupe. Mungu ndio alitaka upate,
wao hawataki. Mungu amewalazimisha. Awamu hii Mungu atalazimisha wakupe hazina za gizani, wakupe mali zilizofichwa mahali pasiri, wakupe biashara yako iinuke, kazi yako iinuke, miradi yako iinuke. Nenda kainuke, nenda katimize ndoto yako, maana una uwezo ndani yako wa kutenda makubwa, una mamlaka ndani yako, una uwezo mkubwa wa kubadilisha maisha yako. Ninasikia ndani yangu kuna mtu mmoja Mungu anamuinua, anamtoa hapo alipo, anampeleka kwenye hatua mpya, anampeleka kwenye hatua mpya. Pokea huo upako wa kuingia bila kuzuilika. Pokea huo upako katika jina la Yesu. Sema napokea. Sema napokea.
Jamani, Isaya 41 mstari wa 13 inasema hivi: kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Ogopa mahali anasema mimi nitakusaidia. Mwaka huu Mungu atakusaidia. Mwaka huu Mungu atakusaidia
ili watu waseme una Mungu wa kweli. Mwaka huu Mungu atakusaidia. Narudia, mwaka huu Mungu atakusaidia kwenye kila gomo unalopitia. Mungu atakusaidia, atakushika mkono akikuambia usiogope, nitakusaidia. Pokea huo msaada.
Yakobo anaambiwa hivi, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, Nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Sikiliza, usiogope Yakobo uliye mdudu. Wanakuona mdudu, wanakuona huna mwelekeo, wanakuona wewe hauna maana yoyote. Ninaiona nyota yako iking'aa.
Naiona nyota yako iking'aa. Naiona nyota yako iking'aa. Naiona nyota yako ikikimbiliwa. Naiona nyota yako ikionekana. Naiona hiyo nyota.
Yakobo anaambiwa, uliye mdudu, nanyi watu wa Israeli, mimi nitakusaidia, asema Bwana mkombozi wako ni mtakatifu wa Israeli. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya. Hey. Anasemaje? Tazama, nitakufanya. Mungu atafanyaje? Kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Hivi umeelewa? Mama, unakata tamaa kama haiwezekani. Yaani anakuambia hivi, wamekuita mdudu. Mdudu ni kitu kisichowezekana. Kisichowezekana. Sasa anasema mimi hapa, anasema tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Utafanya kila jaribu kuwa kama makapi.
Kila jaribu, pokea huo upako wa kuondoa kila jaribu mbele yako, iyeyuke, iyeyuke. Kila jaribu mbele yako iondoke. Jaribu la magonjwa, jaribu la madeni, jaribu la wateja kutokuonekana, jaribu la kushindwa, iondoke mbele yako, ipeperuke.
Biblia inasema kwa Mungu anataka kukufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria. Kwa hiyo tangaza kuwa mwaka huu milango ya fedha haitafungwa. Sema milango ya fedha haitafungwa. Hebu simama kwa miguu yako hapo uanze kusema milango ya fedha. Usiombe kingine mpaka nikuambie. Simama. Sema milango ya fedha haitafungwa. Endelea tu, endelea. Kiri. Unaogopa? Kiri. Milango ya fedha haitafungwa. Milango ya fedha haitafungwa. Milango ya fedha haitafungwa. Milango ya fedha. Maanake wanaweza kufunga, hawawezi kwenye maombi, hawakuwezi kwenye maombi, hawakuwezi kwenye kila eneo, lakini kwenye fedha wanafunga milango hiyo. Omba, omba. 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 Fungua milango ya fedha. Taja. Taja.
Taja. Taja kwa jina la Yesu.
Kama una ile bahasha yako ya sadaka uishike. Kama una ile bahasha yako ya sadaka uishike. Soma hiyo Isaya 60. Soma hiyo Isaya 60:11. Kama una hiyo bahasha, kuna wengine ambao hawana. Kama una hiyo bahasha, wengine ambao hawana. Kama hauna, chukua mara moja. Uombe nayo hapo. Isaya 60 iko hapo. Isaya 60 iko hapo. Isaya 60 iko hapo. Omba nayo. Omba nayo. Omba nayo. Omba nayo. Omba nayo. Omba nayo.
Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Omba, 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 omba. Kiri hiyo Isaya. Omba nayo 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 hiyo Isaya, kwamba malango yangu hayatafungwa. Malango yaliyofungwa, malango yaliyofungwa mchana ama usiku, malango yaliyofungwa, malango yaliyofungwa, malango ya fedha yaliyofungwa. Hapa unapotutazama, hapa unapotusikiliza, malango yako ya fedha iliyofungwa, oh, kiri, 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 kiri. Unaweza ukaandika hapo malango yako yaliyofungwa. Kiri mbele za Bwana kwamba nayafungua malango ya fedha, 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 malango ya fedha. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Mapepo mnaozuia mataifa wasilete utajiri wao. Mapepo mnaozuia watu wa hatima zetu, mapepo mnaozuia watu wa ndoto zetu, mapepo mnaozuia watu ambao Mungu amewaandaa, toka kwa jina la Yesu, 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 toka. Inafungua milango ya fedha, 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 milango ya fedha. Inafungua milango ya fedha, inafungua milango ya fedha, inafungua milango ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Inafungua milango ya fedha katika jina la Yesu Kristo. Mapepo mlokamata lango la fedha, achia, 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 achia. Walioweka ukuta wakazuia fedha, walioweka ukuta wakazuia fedha, walioweka ukuta, ukuta wa kichawi, wanaotupinga kwenye malango ya fedha, wanaotupinga kwenye malango ya fedha, achia, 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 achia. Rabababa, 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 rabababa. Milango ya fedha ifunguke, milango ya fedha ifunguke. Omba, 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 omba. Ninaona upenyo mkubwa, ninaona upenyo mkubwa, ninaona upenyo mkubwa, ninaomba upenyo mkubwa, ninaona upenyo mkubwa. Ndio, kazana, kazana, kazana. Omba hiyo Isaya, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, hayatafungwa mchana wala usiku. Unayefanya biashara, wamefunga malango yako,